E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza bwana kuposti hapa picha zake kama sita hivi katika muonekano fulani hivi amazing kwelikweli, amependeza, amewaka, mtoto wa watu yuko safi. Amenyoka kwelikweli na meno yake hapa naona anaonesha sana meno bwana Zuchu. So yeah, alafu tu hapa naona akaweka kastaa kana shine kwamba yeye ni nyota inayong'ara, yeye ni nyota inayong'ara. Au akaja akasema Zuchu, nani stylist wako? Akaja akasema shida yako kwani ni nini? Kwa sababu kwamba yani anavaga uchafu hatari, teenager hawavagi hivi. Anasema kwamba hata teenager hawavagi hivi. Anasema kwamba she needs to change her stylist. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema pia kwamba huyu dada ana sura mbaya, shepu hakuna, sijui kwamba sijui we zombi we haujui amempendea nini. Kwamba eti huyu dada ana sura mbaya, shepu hakuna, sijui we zombi we haujui amempendea nini. Kwa sababu kwamba utamu amempendea utamu. Anasema akili, heshima na busara, hekima, intelligent, anajiheshimu etc. Watu kama hawa, wewe endelea kupenda makalio pamoja na sura, ila kumbuka, anasema kwamba hata mbuzi sura yuko nayo. Anasema pia kwamba pia makalio yanamilikiwa mpaka na mbuzi. Anasema kwamba we seremani, we endelea kuhangaika na sura pamoja na makalio. Yakaja akasema pia kwamba ana akili kwamba una akili kunizidi aisee. Mwingine pia akaja akasema kwamba watu wanaangalia mwanamke wa akili baba. Anasema kwamba hata kuku makalio anayo. Kwa sababu kwamba we una sura nzuri kwani. Yakaja akasema Zuchu ni mzuri bwana, acheni masiara. Kwa sababu kwamba haya maswali muulizeni toto la mama Dangote, humjui. Yakaja akasema tatizo unajichubua, ungekuwa ujichubui ningebishana na wewe. Sasa hapo si nitakuwa nabishana na mwanamke mwenzangu. Yakaja akasema pia kwamba no one is perfect. Kama wewe sawa bro, she is fine. Kwamba kama wewe sawa bro, she is fine and class. Kama humpendi kufa. Okay. Yakaja akasema kwamba wewe hauna akili, unawaza tu ngono, tafuta pesa ndo umseme Zuchu. Yakaja akasema kwamba acha, kwani anakuhusu nini? Alafu yeye sio pesa. Anasema kwamba eti awe mzuri kwa kila mtu au apendwa na kila mtu. Kama hakupendezi ya nini kuview posti zake? Alafu sikute hata kumfollow memfollow. Yakaja akasema kwamba kampendea akili tu. Anasema kwamba zombi kakua sasa hivi anajua wanawake wazuri ni zero brain. So hapa anasema eti wanawake wazuri ni zero brain. Kwa sababu kwamba kunywa maji na kuja kulipia. Kwa sababu kwamba kana akili haka wala sio cha kuonea huruma. Anasema kwamba kanajua haswa kanafanya nini. Yes, akaweka moja kunyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba ana degree ya uchumi ya India. Hiyo huyo ni msomi mzuri tu. Kwa sababu kwamba safi sana, na pia kana degree ya maisha. Safari hii kaka kaingia cha kike, hatoki mtu hapo mpaka mambo yakamilike. Anasema pharmacy yala nini. Yakaja akasema kwamba anaingiza zaidi ya milioni 200 kwa mwezi huyo. Kwa sababu kwamba umeona poa tu, kama kaka anaingiza mihela kupitia Zuchu na pia Zuchu anaingiza mihela kupitia kaka, hapo ni mwendo wa 50-50. Anasema kwamba mpaka 100 ikamilike, na ikikamilika zinachotwa zingine tena. Hamna boya, ng'ang'ania kama ruba, cha msingi hakuna kuondoka mtupu hapo. Akaja akasema huyo Zuchu ni mgodi wa pesa kando ya Diamond Platnumz pale Wasafi, ndio mwenye namba moja Afrika nzima kwa wanawake kuingiza pesa mitandaoni, lakini pia huko YouTube na kuendelea. Yakaja akasema pia kwamba huna mpya Zuchu, sorry. Anasema sijui nani anakusimamia kwenye style.
Yakaja akasema yani apendezi kabisa, kwa sababu kwamba star girl. Yakaja akasema ungesubiria basi tupate breakfast kwanza ndio posti Zuchu. Yakaja akasema breakfast ya nini? Hebu kanunue bando huko, kwa sababu kwamba hata hela ya kumkeka imekata. Yakaja akasema kwamba goodness of good since you started. Anasema Zuchu you are so blessed. Yakaja akasema sema Zuchu bwana amekaa kistar. Yakaja akasema kwamba kumbe wewe ndo Diamond Platnumz anakuitaga we zombie we, haujui kumbe ni wewe Zuchu. Yakaja akasema jamani, kwa sababu kwamba boss lady anasema wish you had a crush on, kwamba wish you had a crush on young man, niko soko bado. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba mwacheni bwana micheni cheni mingi Zuchu miguuni umekuwa kama Masai. Sasa kwamba Zuchu wewe ni bikra, ni bikra bado au ishatoka? Yakaja akasema kwani wewe ni bikra? Kwa sababu kwamba Zuchu our star. Anasema kwamba whose light keeps shining more. We love you. Yakaja akasema pia kwamba lo umebomoka. Yakaja akasema Zuchu we love you. Top African female superstar Zuchu. Yakaja akasema dada, mbona hilo lichuma limekubana hivyo? Yakaja akasema kwamba kwani DJ ni nani? Mbona anajua? Mwingine pia akaja akasema asante Zuchu. Yakaja akasema Zuchu wa Masimba na Masimba Dangote. Yakaja akasema jamani, nahitaji marafiki wa kuchati nao. Okay. Mwingine pia akaja akasema Zuchu we love you. Yakaja akasema pia kwamba nasikia una nyimbo inaitwa Chapati. Yakaja akasema kwamba umechafua hali ya hewa Zuchu, kwa sababu kwamba mimi ni zaidi ya mzuri. Yakaja akasema Wasafi Queen Zuchu. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.